Allah, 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 Allah.
Sawa.
Safi za kwako mama.
Hata mimi naona umetulia.
Nipo hapa, niende wapi mimi?
Vipi? Chakula vipi?
Chakula kipo, nikakuletea.
Lakini basi nitakula baadaye tu.
Za uchovu lakini.
Nishapoa, nishapambana na hali yangu, maisha yanaenda tu. Vipi wewe?
Safi kama unavyoniona hivi.
Sasa leo nataka nilale leo yani.
Na unavyopenda kulala mume wangu wewe.
Kuchoka. Yaani unajua kuna wakati nakuwa nachoka mpaka nashindwa hata kufanya mambo yangu. Kwa hiyo nipumzishe akili.
Muda mwingine nataka mwili upumzike mume wangu.
Kwa hiyo ndio hivyo. Ndio. Sawa sawa.
Hivi mume wangu? Samahani lakini. Hivi tutaendelea kuishi hivi mpaka lini?
Tutaendelea kuishi mpaka lini yani kivipi yani?
Haya maisha tunayoishi mume wangu. Yaani unajua ndoa ni kama muunganiko wa wawili, mke na mume.
Ndio, ndoa muunganiko mke na mume. Mimi si niko na wewe mke wangu hapa. Kwani sikupi kula wewe?
Unanipa.
Uvai.
Navaa.
Chooni uendi.
Naenda.
Sasa na ninavyokupenda mke wangu, wewe mwenyewe unajua vizawadi zawadi nakuletea kila siku. Shida nini mke wangu?
Sijamaanisha hayo mume wangu. Yaani kila inapofika muda wa labda sio nichukulie. Yaani kila ninapokuhitaji mume wangu naona unasema mara una hisia, sio mara nini. Sasa haya maisha mpaka lini?
Sawa. Sasa unajua kuna wakati mimi mwenyewe huwa naona kama sijielewelewi hivi. Yaani nipo nipo tu, yaani mtu ambaye nipo nipo tu. Yaani sina hisia hata kidogo yani. Lakini najitahidi sana mke wangu kupenda. Najitahidi sana mke wangu kukea. Lakini mimi mpaka nafika hatua natamani kufanya tendo lakini nashindwa. Nipo nipo tu. Nipo nipo tu mke wangu, nipo nipo. Nipo.
Lakini mume wangu itafika kipindi na mimi nitachoka.
Mke wangu kwenye kuchoka ni masuala kumwachia Mungu. Wewe kikubwa nivumilie mke wangu. Kwani mimi ninavyokupenda uoni na maana mama? Uoni mke wangu?
Ndio mume wangu, nitavumilia mpaka lini hii hali? Tuna mwaka wangapi sasa hivi? Tuna mwaka wangapi?
Hapo kikubwa mke wangu nivumilie mke wangu. Jambo litaisha tu. Mimi mwenyewe nipo nipo sijitambui. At least ningekuwa najitambua ningesema nifanyeje? Sielewi chochote hapa.
Lakini kumbuka kuwa uvumilivu pia una mwisho. Na mimi ni binadamu, itafika kipindi nitachoka.
Hilo nani? Hamna kuchoka, hapa ni kuvumilia mke wangu. Hapa ni kuvumilia, ni mwendo kukaza moyo. Kaza upinde mke wangu. Vumilia. Hiyo ndio kikubwa mke wangu.
Nimevumilia kipindi kirefu sana mume wangu. Itafika kipindi nitachoka sasa. Nitafanya maamuzi yangu mwenyewe.
Kwa? Utafanya maamuzi gani?
Naweza nikatafuta
Ukafanya? Ukafanya?
Naweza nikatafuta mwanamke.
Una akili wewe?
Ingia.
Una akili? Hivi mimi unaona sifai humu ndani, sio maana yake? Wewe unadhani mimi haya matatizo nayapenda, si ndio?
Napokuambia mimi sina hisia, sijielewelewi. Waza mimi napenda hii hali.
Lakini sasa mume wangu, hivi maisha ya mpaka lini?
Mke wangu, jiheshimu kama jinsi ninavyoendelea kukuheshimu. Na nikimkuta kimbelege chochote kidugudu chochote kinakatiza ndani hapa, ama zake ama zangu, nitakukata kichwa chako hiko.
Shughuli yangu karibu.
Nimekaribia. Vipi, kwema?
Wewe mambo umepoa hivyo, tatizo nini?
Ah, kawaida tu.
Sio kawaida yako ndugu yangu. Naona saizi asubuhi umefika, watu hata tujafagia, tujafanya usafi wowote umefika. Kuna shida gani?
Ninalo basi. Ila nina swali kidogo naomba nikuulize. Hivi Dazuu, ikitokea upo ndani ya ndoa halafu mume wako akatokea hakuridhishi, kama unafanyaje shoga yangu?
Sasa tafuta mwanaume mwingine tu.
Ah, Dazuu, huogopi?
Hey, maisha sasa hivi ndio na kidumu. Haujui kama kuna kigenja pembeni.
Na akija akigundua? Ah, mimi siwezi.
Kwa hiyo nimekuwa chizi. Kwa hiyo ninapotoka kule kile kuja kuambia mume wangu umetoka sehemu fulani
Kwa hiyo unataka kuniambia unaweza kuwa na mwanaume nje na mume wako asijue? Mimi siwezi mwenzio.
Na ndio maana unaumia.
Siumii, ila mimi nimekuja tu kuuliza Zuu.
Ndugu yangu unaumia, hata usifiche, unazunguka tu hapo. Wewe sema mimi nina shida 1 2 3 tukusaidie.
Dazuu, sio mimi. Yaani haya mambo mimi nayaona, yaani 99% ya wanawake wengi wanalalamika hichi kitu. Kuwa wanaume hawawalizishi ndani ya nyumba. Sasa ndio maana nikasema nikuulize, kama ni wewe utachukua jukumu gani?
Shoga yangu maisha ya sasa hivi kigereni ndio habari ya mjini. Endelea kukaa hivyo hivyo. Sawa, jifiche hivyo hivyo, siku zote mficha uchi hazai. Endelea kujificha.
Lakini mimi sijaficha somo, mimi sina shida hizo.
Hivi wewe, hebu kwa nisikize ndugu yangu. Utoke kwako asubuhi asubuhi uje kwangu uje kumuulizia mtu. Yule kama mwanaume amridhishe na kuwaje. Funguka ndugu yangu nikusaidie, mimi ndio shoga yako hapa mjini.
Sio mimi, lakini Dazuu, ingekuwa mimi mbona ningekwambia? Mimi sina mume wangu, mimi hana shida yoyote. Hana, yaani hana shida yoyote.
Ah, basi tuachane nayo tuongee mengine.
Dazuu. Haya. Jana ulienda Kikoba?
Nilienda, kwani ukufika?
Jana sikuwa hata na hela ya kurejesha, kwa hiyo nikaona ngoja nikae tu nyumbani. Maana ningemtia hasira yule mweka hazina, na hivyo alivyokuwa na mdomo hauna nani, hauna simile, angeniaibisha kwenye kikoba jana.
Hapo
Vipi?
poa.
Ah, see, hivi mimi nataka niulize kitu kimoja. Wewe yani katika mwili wako una vitu gani? Una vile vinavyoviitwa vile vichuichui, vi supplies katika mwili au essence zinaitwa essence. Kwa sababu mimi nikutana na wewe anakuambia mwili wangu wote unakuwa na hisia. Yaani unanifanya mimi nizidi kukupenda wewe. Unanifanya mimi nijue kukukea wewe, nizidi kukunyenyekea wewe. Mambo unaonipa sio poa.
Hivi baby unavyonisikia mimi na mkono namsifia hivyo hivyo au mimi?
Yaani mimi lile jitu lile mimi nilipe hisia, yaani sifa hizi nilipe lile jitu lile. Halina maana, lipo lipo tu. Kiuno kimemganda tafikiri ndege imekataa kushuka matairi ishuke pale airport. Lipo lipo tu.
Huo mtihani.
Si jitu jitu lile. Wewe mtoto ulivyokuwa mzuri namna hiyo. Unanilizisha vizuri, nakula, ninashiba, nadeka, nadekeka. Nataka nini kwako wewe mtoto?
Sasa baby mimi siwezi kukuacha ila mkeo akijua itakuwaje?
Ah, kwa hiyo unamhofia yule?
Ah, simhofia lakini yule mkeo mimi mwizi tu.
Ah, wewe hakuna mwizi, wewe ndio mwenye mali. Ila yule nahisi ndio atakuwa mwizi. Na kama akijua asepe akitaka kuondoka, kwani shida iko wapi? Ila mimi nakupenda sana wewe. Yaani moyo wangu, akili yangu yote umeiteka mami. Sasa usije ukaniacha, nitaumia. Yaani mkuelewa na hivyo, kuna wakati mpaka unaniangalia mimi mpaka nakuonea aibu, naanza kung'ata kucha kwa sababu yako. Kia Mungu.
Baby usio unanipamba.
Hivi unajua mzuri? Unajua kuliko lile lilokupo nyumbani, gube gube lile lilokupo nyumbani. Yaani ni mkali, unajua mambo.
Sasa mkeo si ndo mzuri jamani, ana rangi, mimi rangi kala nani huyu ukanifanyisha mimi na yeye kweli.
Ana rangi ya kununua? Eh? Yaani inafika hatua mpaka linaniuliza, lenyewe linaniuliza eti mie unajua mimi na hisia na wewe, afu wewe mwenyewe sikuelewi. Hivi ni mboroge kama mimi sieleweki. Mimi mwenyewe hapo ndipo sijielewi, niko mbumbumbu. Sina A wala B. Sijielewi, sina hisia, najikuta.
Kwa hiyo uliongopea baby.
Ana mwili gani wa kunipa mimi hisia? Nikimgusa sielewi ninavyokuambia hivyo.
Ndio maana nakupenda mpenzi wangu, mimi nakupenda.
Lakini nikigusa tu kwako mama yangu, we mtoto utaniua mimi, maji nitaita mma. Ah.
Kama kweli.
Mtoto wewe.
Nacheka.
Ah, swadakta wewe.
Ehe, afadhali nimekuona. Nilikuwa nakutafuta muda mrefu sana yani, we binti, yani nilikuwa nakusaka kwa udi na uvumba. Sasa nachotaka nikwambie, naomba ukae mbali na mume wangu.
Mimi tangu lini nikawa na mazoea na mume wako? Tangu lini nikawa na mazoea na mume wako? Ushie kunikuta hata nimekaa naye?
Kwani unafikiri siri?
Tangu lini mimi nikawa na mazoea na mume wako?
Unafikiri mimi sijui kama unatoka na mume wangu? Ina maana nimekurupuka tu?
Hai.
Sasa nakukanya. Naomba uachane na mume wangu.
Bidada nisikilize. Au waliokuja kukupombea wamekupombea nusu. Umenisikia eh? Labda umejichanganya. Sina mazoea na mume wako. Sijawahi kutoka na mume wako wala hajawahi kuingia kwenye ufahamu wangu wa akili. Umenisikia? Huyo mume wako analipuanga huko nje na watu wengine wala sio mimi. Wala huyo mume wako sina hadhi ya kutoka naye. Umenisikia? Mimi sina level za kutoka na mume wa mtu. Umenisikia? Sasa nisikilize. Umeanzisha moto ambao hutaweza kuuzima kamwe. Umenisikia? Nilikuwa simtaki wala nilikuwa sina haja naye. Ila kwa sababu umelitafuta mwenyewe. Bidada, mguu utakapotoka hapa. Yaani nikitoka hapa sekunde tu ni wa kwangu.
Thubutu. Sasa endelea kudeti na mume wangu. Endelea, lakini kitakachokuja kukupata, yani utanitafuta, utakuja kunilamba miguu na hutajua niko wapi.
Mimi huyo? Unitishie mimi. Wewe unanitishia mimi maisha. Wewe vipi? Nimekomea nikitoka hapa wa kwangu. Ha? Mume wako anadanga huko na kuja kunisingizia mimi. Wewe vipi?
Hebu njoo, hamna mtu. Sasa namwongelea mume wangu mpaka arudi leo.
Bwana acha masiala bwana, wewe upo mwenyewe kweli? Eh, maana sasa si nikaja hapo kwa balaa tena. Unajua tena wanaume wa sasa hivi bwana, tena kabaka nkabako hapa mwisho siku kwa balaa tena. Mimi siwezi kufanya mambo haya bwana.
Hapa hamna bwana, hapa nje hamna mtu. Jamani. Wewe kasafiri jana tu hapa. Arudi leo wala kesho bwana, njoo bwana. Unaogopa nini? Changamka basi njoo. Hamna mtu yoyote hapa ambaye atakuona wewe, basi changamka.
Basi mimi nakuja sasa hivi hapa. Upo mlangoni? Nakuja, mimi nakuja sasa hivi hapa, hamna shida. Hamna kitakachoharibika, mimi nakuja.
Poa poa, nakusubiria. Changamka, hamna mtu hapa. Ah, poa.
Vipi? Hamna mtu kweli? Sasa wewe tangulia kwanza, wewe mwenyewe. Eh? Wewe unahitaji mimi nitangulie. Kwambia leo mtoto nitamkunja huyu, nitamkunja leo.